Na mkono sema, Bwana Yesu, niko tayari unihudumie jioni ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, usinipite kama unavyohudumia watu wako kwenye hii madhabahu, naomba unihudumie na mimi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ninakusalimu kwa jina la Yesu mahali popote ulipo, na nikukaribishe katika ibada ya leo ya Jumanne. Tuna somo zuri sana ambalo linaenda kwa kichwa kinachosema kufunguliwa vifungo vya miguu yetu. Na leo nitajaribu kwenda kiundani zaidi kwa sababu somo hili ni pana na lina umuhimu sana ndani ya kila mmoja. Kwa hiyo chukua notebook na Biblia yako kidogo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha somo ni kufunguliwa vifungo vya miguu. Vifungo vya miguu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitaenda haraka kidogo kwa sababu ya muda. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu umetupa kuweza kula na kunywa kutoka kwako. Na najua umekusudia kutufungua jioni ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yeyote anayetutazama mahali popote alipo, na achilia neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida iwe juu ya maisha yao, iwafungue na kuwatetea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wako watu wengi ambao Mungu wanasumbuliwa na vifungo mbalimbali kwenye maisha yetu, lakini asante kwa neema yako uliyoachilia juu ya maisha yetu ili tufunguliwe na kuwekwa huru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Somo hili sio mara ya kwanza kulifundisha, pengine uliwahi kusikiliza mahali popote, lakini leo Roho wa Bwana alinisukuma tuweze kuingia kiundani kidogo kuhusiana na vifungo vya miguu. Kabla sijaingia ndani sana na kuanza kuzungumza na wewe, hapa kuna mambo kadha wa kadha nataka niweke vizuri ili uweze kuelewa. Unapoingia kwenye maombi uweze kujua unaomba kitu gani au unajifungua na kujiweka huru mahali gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya mguu, mguu ni kiungo. Amen. Na katika ulimwengu wa roho, tafsiri ya mguu ni hatima ya mtu. Hatima ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa unapolenga au unapozungumza kwa habari ya mguu kama mguu, tunazungumza hatima au kusudi la mtu kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza hatima ya mtu au kusudi la mtu kiroho. Bwana asifiwe tena. Kwa na unanielewa na unajua Pastor Malisa anapenda watu waliochangamka. Amen. Kwa please, ni kama unasema amen, sema amen iliyotukuka. Amen. Kwa tunapozungumza mguu, tunazungumza hatima au kusudi la mtu kiroho. Lakini mguu pia una nafasi katika nafsi ya mtu. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, mguu una ni kama au niseme ni lango la nafsi ya mtu kiroho. Na tunapozungumza nafsi unamaanisha kitu gani? Watu wengi ambao wamekuwa wakihudhuria hapa, nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na mtu kama mtu, na nilizungumza mwanzoni nikasema mtu amegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni roho, eneo la pili ni nafsi, na eneo la tatu ni mwili. Na nikasema roho ya mtu ina vitu vitatu. Cha kwanza, roho, katika roho ya mwanadamu kuna kitu kinachoitwa ufunuo. Katika roho ya mwanadamu kuna ibada au uhusiano kati ya mtu au roho ya mwanadamu na Mungu aliye hai. Kinachounganisha roho ya mwanadamu na Mungu aliye hai ni kitu kinachoitwa ibada, fellowship kati ya mtu na nani? Na Mungu aliye hai. Lakini kwenye roho ya mtu kuna kitu kinachoitwa dhamiri. Na tukasema dhamiri ni ule utu wa mtu wa ndani. Bwana asifiwe sana. Utu wa mtu wa ndani, au tunaweza tukasema ni pattern ambayo ndani ya mtu inampa kujua mema na mabaya. Bwana asifiwe sana. Dhamiri ndio inayofanya mtu aweze Kizuri au ni kibaya. Bwana asifiwe. Aya, Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Nataka amina kubwa, sema amen. Kama niko kanisani jamani, au kwenye madhabahu, naomba unipe ushirikiano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dhamiri ni kiungo au ni kitu kinacho play part kwenye roho ya mwanadamu, au ni sehemu utu wa mtu wa ndani unaofanya mtu ajue hichi kitu ninachokifanya ni sawa mbele za Bwana au sio sawa. Ndio maana mtu kitenda dhambi, mwanzoni unakuwa una hofu. Kwa nini? Kwa sababu unajua unachokifanya sio kitu kizuri. Lakini roho ya mtu ikizoelea dhambi, manake kwa tafsiri nyingine dhamiri ya mtu imeshakufa ndani. Kwa hakuna kitu kinachokufanya usikie vibaya kufanya kile unachokifanya, ila kinachokufanya usikie vibaya kwa kile unachokifanya ambacho sio mapenzi ya Mungu ndio kinachoitwa dhamiri. Kwa hiyo ukiona unazoelea dhambi au kufanya matukio au kuongea mambo ambayo mwanzoni ulikuwa unaona hofu na sasa huoni hofu, ombea dhamiri yako, kwa sababu dhamiri imekufa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So today ninapolenga mguu wa mtu, ninazungumzia nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu ni kitu gani? Au nafsi ni kitu gani? Nafsi ni ufahamu wa mtu, utashi wa mtu. Nafsi, ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa kufikiri, hisia na utashi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka naweka msingi kidogo kwa sababu ni neno ambalo tutaenda nalo na baadaye tutashughulika na miguu yetu au hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, adui anajua akishambulia nafsi ya mtu, ameshambulia hatima yake, ameshambulia kusudi la Mungu la mtu kuwepo duniani. So that means everyone, kila mtu ana kusudi la yeye kuwepo duniani. Kila mtu ana hatima ndani ya kusudi ambalo limemweka duniani. Mimi na wewe nina kusudi. Kusudi la Pastor Malisa toka nimeumbwa na Mungu ni kulihubiri neno la Bwana. Kwa maana nyingine, shetani angeshughulika na nafsi yangu, leo hii usingeniona hapa. Kwa nini? Kuna namna ambazo wewe na mimi tumewekewa kusudi maalum ambalo hilo ndilo la kufanya wewe uwe wewe hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka nyuma tulizungumza hichi kitu ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Ndani ya roho ya mtu kuna kitu kinachoitwa ufunuo. Na tukasema ufunuo kwa tafsiri nyingine ni kama kitu cha thamani kwake aliye nacho. Kila kigeukapo kinampatia faida. Bible inasema hivi, kipawa ni kitu cha thamani, kito cha thamani kwake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo kinampatia nini? Faida. That means kile kipawa ndani ya roho ya mtu ndicho kinamfanya awe unique. Usiwe unafanana na mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana unique wake hapa duniani. Kwa hiyo ukishambuliwa hatima yako, ukishambuliwa kusudi lako, kadhalika kile kitu cha thamani kilicho ndani ya maisha yako kilichopewa kuzaa na kuongezeka hakiwezi kuzaa na kuongezeka. Ndio maana unashangaa mtu amesoma, mtu ana haiba nzuri, kwenye familia yenu ulionekana mtu mzuri, lakini kila unapopiga hatua za mafanikio, kila ukitaka kufanya kitu fulani unashindwa. Why? Kwa sababu shetani anajua kusudi la Mungu aliloweka ndani yako, na ndilo analopambana nalo usiku na mchana. Sasa kama nafsi ya mtu ni utashi wa mtu, ndiko ambako kunakofanyika maamuzi ya jambo lolote jema kwenye maisha yako, na ndiko ambako shetani anakamata. Remember, shetani akikamata ufahamu wako, amekamata hatua za maisha yako, amekamata mafanikio yako, amekamata maongezeko yako, amekamata kile kitu cha thamani ambacho kinakufanya leo upate wazo jipya la biashara, wazo jipya la kuinuka kiuchumi au kihuduma au kwa eneo lolote ofisini. That means kile kinachotakiwa kiproduce mambo mapya hakipo tena, kimekufa. Sasa tunaposhughulika na mguu wako, tunashughulika na hatima yako, tunashughulika na kuongezeka kwako,